Yanayoendelea na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lengo ni kuwajengea uwezo washiriki kuchambua na kutafsiri matokeo ya sensa ya watu na makazi ili waweze kutekeleza majukumu yao. Una umuhimu mkubwa sana kwa kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa tuko katika awamu ya tatu na ya mwisho ya utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Na kama tulivyosikia wote kwamba semina hii ni mfululizo wa semina kama hizi ambazo zimeshafanyika sehemu nyingine zenye lengo la usambazaji na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Kama alivyoeleza mtakwimu mkuu wa serikali kuwa lengo la semina hizi ni kuwajengea wadau, tukiwemo sisi wanaruvuma tunaoshiriki leo, uwezo wa kutafasiri, kuchambua na kuyatumia matokeo ya sensa katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera, mipango na programu mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Tutumie matokeo ya sensa ya 2022 na takwimu nyingine katika kutoa maoni na mapendekezo yetu katika maandalizi ya Dira ya 2050. Matokeo ya sensa ya 2022 yanatuonyesha wapi tulikotoka, wapi tulipo na yanatuonyesha mwelekeo wa maendeleo ya nchi yetu siku zijazo. Hivyo hatuna budi kuyatumia kutoa maoni yetu kama sehemu ya Watanzania na kama Watanzania ili kuona ni Tanzania ipi tunayotarajia ifikapo 2050.